Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya ule uhaba wa maji uliokuwa hapa KINYAMBURI. Tulikuwa tunategemea DP moja na wananchi walikuwa wanakesha bombani zaidi ya masaa 24. Na kama unavyojua wahanga wa kutafuta maji sana sana ni akina mama. Kwa hiyo watoto wengi walikuwa wanapata shida, wengine wakiacha shule, wengine walikuwa watoro, lakini hata ndoa nyingi zilikuwa matatani kwa sababu mama anatafuta maji kuanzia saa 11 anarudi kesho. Kwa hiyo kimsingi RUWASA mkoa, RUWASA taifa, mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu ametusikia kupitia mbunge wetu, kupitia wilaya, kupitia baraza la madiwani, lakini niwe na shauku ya kusema meneja wetu wa mkoa kwa kweli amekuwa faraja kwetu. Katika vijiji vilivyokuwa vinateseka miongoni ni pamoja na KINYAMBURI. Ile DP moja ilitokea tarehe 3, balaa ile ilivyoizoa kwa kweli tulibaki emte. Kwa hiyo watu walikuwa wanatumia maji, hatukuwa na uhakika kwa sababu tulikuwa tunauziwa. Daramu ilikuwa 7,000, 8,000, lakini hujui haya maji yalikotoka. Kwa hiyo hata usalama wake ulikuwa na utata. Sasa hivi tumepata maji. Tatizo ilitokea tarehe 3, lakini baada ya muda mfupi ndani ya wiki moja tarehe 10 wananchi walikunywa maji. Maji salama, maji ambayo imethibitishwa, maji ambayo inapatikana kwa uhakika.
Hii itakuwa ni mkombozi kwa Gandi na kwa kijiji kijumla cha GISAMBALANG. Mimi nawashukuru sana, nashukuru tena sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu hii ni kazi yake.
Bado juhudi za mama yetu zinaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaondokana na hii dhana ya kubeba ndoo kichwani na kupeleka wapi? Majumbani. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa anayoifanya ya kutoa fedha nyingi kwa ajili ya wananchi wake waondokane na adha hii ya shida ya maji. Kwa hiyo kupitia wizara yetu ya maji, kama mnavyofahamu, tuna waziri wetu wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, halali mchana na usiku yuko anatembea kuhakikisha kwamba kazi aliyopewa na mama yetu ya kumtua ndoo mama kichwani inafanyika na inakamilika. Pamoja na haya yote, Mheshimiwa Rais amesema kila kijiji ambacho hakina mahali pa kuchotea maji tuhakikishe kwamba kunapatikana ingalau kisima na miundombinu kama hii, wananchi waendelee kupata maji wakati kazi nyingine ya kuwasogezea karibu zaidi inaendelea. Kwa hiyo kuna mradi wa kuchimba visima 900 Tanzania nzima na kila jimbo visima vitano.
Huo ndio utekelezaji wa ilani. Hiyo ni kata moja tu. Tukisema twende kata nyingine, maendeleo ya maji ni haya haya. Hii kata ilikuwa na shida ya maji, lakini pia tulipata lile changamoto niliyokuambia, lakini Mungu alitusaidia ndani ya siku 13. Hizo zote zilikuwa ni juhudi za wenzetu wa RUWASA, mkoa na wilaya, kwa maana waliweza kutusaidia zile sehemu ambazo zilikuwa zina changamoto, maji yaliweza kupatikana. Lakini kama unavyoona miradi mikubwa ndio hii na mingine mingi tu kwenye wilaya yetu.
Mradi wa maji umetusaidia sana. Tulikuwa na hali ngumu kwa kweli kwa kipindi hicho, ila kwa sasa tunashukuru na pia tunamshukuru Mama Samia aendelee. Tulikuwa tunatembea mbali sana, yaani tulikuwa tunakesha mabombani. Kwa hapa sasa hivi tulipo tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Naiomba serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan ipate kuwasaidia wananchi wote wa Tanzania ili waondokane na adha ya maji. Tunapata kero sana ya maji, maana mwanamke anaenda kuanzia asubuhi mpaka saa 12 hajarudi nyumbani, watoto wanalala njaa, na mara kwa mara ndoa za hapa zinavunjika, maana mwanaume si kawaida anapiga kelele sana, mwanamke yuko nje mpaka saa 12, maana yeye bado yuko kisimani anahangaika na maji, tena ni ya kisima alafu ni foleni. Mradi huu utawasaidia wananchi wote wa kijiji cha kitongoji cha Gandi kwa sababu wana RUWASA wametusaidia sana, na itaondoa adha kubwa ya ndoa kuvunjika na kunywa maji machafu ya korongoni.